Amezungumza, lakini mpaka hivi sasa kwa upande wa tiketi ambazo zimekuwa zikiendelea kuuzwa, kama ambavyo nilikwambia awali, Platinum zilimalizika, VIP A pia, VIP B imefikia asilimia 53, VIP C ni asilimia 30 mpaka sasa, machungwa asilimia 20, wakati mzunguko ni asilimia 51. Lengo ikifika Jumatano tiketi hizo zimemalizika kwa asilimia hizi. Jeff, inawezekana kabisa Jumatano mambo yakawa ni super kwa upande wa tiketi.
Naam. Nadhani ambacho unapaswa kukitazama ili kupata jibu la swali lako ni jinsi ambavyo Simba wanaongoza nadhani timu yoyote kwa timu za ndani hapa kwa kuwa na mashabiki wengi kwenye social media. Nadhani ukienda kwa mfano Instagram, Simba wanawazidi Yanga kwa karibu watu milioni 3. Simba wana 6.3, Yanga wana 3.3. Lakini pia namba figure hands za msimu uliopita nadhani zilionyesha kwamba Simba wao ndio walikusanya hela nyingi, sio za tiketi.
Yeah.
Na kwa hiyo mimi sina mashaka, mashabiki wa Simba wao wanajua kujibu ama kuitikia wito wa viongozi wao. Na kwenye hili sina mashaka yoyote, kwa sababu nadhani umeona hata kauli mbiu ya ubaya ubwela ilivyosambaa, imevuka mpaka mipaka. Kwa hiyo sina mashaka, na ikitokea kwa mfano kama Simba, just imagine msimu uliopita Simba walikusanya hela nyingi za gate collections na timu haijafanya vizuri. Ikifanya vizuri nini cha kutegemea?
Basi mambo yatakuwa mazuri, na nikukumbushe pia vituo ambapo tiketi hizi zinapatikana ni pamoja na Godwin Fred Mari ambaye iko Geita mjini mtaa wa Nkoani, Gwambina Lounge uwanja wa TCC Sigara, Mwanaidi Yusuf Izina Morogoro Turiani kule, Antonio Service Company Sinza na Kivukoni. Fusion Posta pia inapatikana tawi la Simba Karume Unstoppable, Twist Investment Company Limited Geita mjini soko la madini, Koroshi Pamba Collection ambayo iko Da Live pale za KM, Kibacho Juma Morogoro Turiani, Halfan Mohamed Ilala Bungoni mtaa wa Binti Kamba. Lakini pia sehemu nyingine ambako tiketi hizi zinapatikana ni Gitano Samuel Mbagala za KM, Robert Nyang'nyanganya Bululu Kigamboni Ferry, View Blue Skyline Mikocheni, Mkaluka Traders Limited Machinga Complex, Jackson Kimambo Ubungo Rombo, Mtemba Service Company Temeke, Alfani Mohamed Ihinga pale Ubungo Oilcom. Wakati Juma Bura pia Msimbazi Center zinapatikana TTCL maduka yote, Sabana Business Center Mbagala Maji Matitu, New Tech General Traders and Supplier Ubungo pale Yenu Ba, lakini pia Vunja Bei maduka yote Dar es Salaam, Vunja Bei Mbeya na Lampard Electronic makao makuu Msimbazi. Hiyo ndio maeneo ambako unaweza kwenda na kujipatia tiketi zako kwa urahisi kabisa. Lakini Hans, leo Simba wamepata kucheza mchezo wao mwingine wa kirafiki na wamepata ushindi wa mabao 2-1. Ni Mutale na Mukwala wametupia Double M, kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu, na zote ni assist za Fabrice Ngoma.
Double M. Double M limefanyaje? Yes, nadhani kwenye vikosi vyetu vingi ambavyo tunapanga sisi kama wachambuzi, inawezekana jina la Fabrice Ngoma tunali outlook au tunaliweka pembeni. Utasikia maybe tunamuhusisha Okejepha, sijui Kagoma, sijui Deborah Fernandez, sijui Charles Hawa, lakini klasi ya Fabrice Ngoma bado iko pale pale. Msimu uliopita ukinitajia kiungo ambaye ni pasa mzuri, zile pasi za masafa marefu, zile pinpoints, diagonal passes, nadhani Fabrice Ngoma namba moja. Yani anayemkaribia kwa ukaribu ni Jonas Mkude.
Okay.
Yani pasi, yani unaitupa masafa marefu, Fabrice Ngoma.
Na inafika.
Msimu uliopita hakupata assist nyingi kwa sababu Simba hakuwa na runners wengi kwenye kikosi chao. Na ni ndoto ya kiungo yote ambaye ni mpigaji mzuri wa pasi kuwa na washambuliaji ambao wanafanya movements all the time. Yani kama ni mawinga unataka wakimbie, ukiitupa basi wako nayo. Kama ni namba 9, yani unahitaji afanye movements, ukichop basi anaweza akaireceive afu akafanya vitu vinatokea. So sijatazama mechi, lakini kwa hichi ambacho nimekiona kwamba amehusika kwenye magoli yote mawili, ameassist mara mbili na magoli yote amefungwa na wachezaji wapya, I think ni kitu kizuri sana. Nataka kuona jinsi ambavyo Simba wanacheza. Yani nadhani itakuwa ni Simba Day kwa sababu hizi mechi za kirafiki Jefu hazioneshwi.
Yeah, no.
Kwa hiyo Simba Day itakuwa inatupa picha kubwa sana ya Simba ijayo. Na kitu kizuri ni Mukwala kufunga.
Okay.
Na kitu kizuri zaidi ni Mutale kufunga. Mutale wakati ana join Simba nilikuwa naongea naye, tuliongea muda mrefu kidogo WhatsApp. Akaniambia mimi nakuja kuwa superstar kwenye ligi yenu ya Tanzania. Na akasema yeye ni mtoaji zaidi wa assist kuliko magoli. Ndicho kitu ambacho aliniambia.
Okay.
Yeye ana assist zaidi kuliko magoli. Sasa ukiona pia anafunga, nadhani ni advantage kubwa zaidi kwa Simba. Tusubiri, lakini hizi pia ni salamu kuelekea tarehe 8 kwamba mnyama naye hayuko mbali, yani watu wasimchukulie poa poa yani.
Ya, na unajua msimu uliopita katika moja ya wachezaji ambao unaweza ukasema Simba hawakucheza vibaya, lakini pia walionekana kama hawakucheza vizuri, ni Fabrice Ngoma.
Ndio.
Fabrice Ngoma, unajua kwa nafasi anayocheza anahitaji wachezaji wenzie wawe active ili kile anachokifanya yeye kionekane, kwa sababu Ngoma sio defensive midfielder ambaye timu ikiwa haina mpira unategemea kwamba aanze kuparangana na watu, kupora mipira, afanye tackling, akimbie, track back.
Ndio.
Sio, hajawahi kuwa mchezaji wa profile hiyo. Sasa ili aweze kukupa kitu anahitaji striker kama Moses Phiri labda, ambaye ni fundi wa kumake runs nyuma ya mabeki. Anahitaji Shomari Kapombe ambaye yuko kwenye peak. Anahitaji Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ambaye yuko kwenye peak, ambaye anaweza akakimbia na kukaa kwenye nafasi mipira ije. Kwa hiyo kwa mfano kama Ngoma huyu huyu umtoe umpeleke sehemu kama Azam ambako kuna watu kama kina Idinado wale, kina Kipre Junior, kina Jibril Sila, Fei, ungeweza kuona angeweza kuwa moja kati ya wachezaji bora. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambazo zinaweza zikamrevitalize hata yeye ni hawa watu wapya ambao wamekuja, kwa sababu position yake kama unakumbuka kwenye dabi ambayo Yanga walishinda 2-1, kuna pasi ya Uchi alitoa ile ya goli la Gwede.
Yeah, ya Gwede alifunga.
Zile shughuli Ngoma ndo nyumbani kwake pale.
Ndio vitu vyake.
Lakini sasa
Hata jana pasi ya Ucho.
yes, umeona sasa ni kwa sababu pia Yanga ina watu ambao wanafanya hiyo mikimbio.
Yeah.
Kwa hiyo kama Simba wachezaji wao wapya wanafanya hizo runs, nadhani picha ambayo tunaipata pia Hans, hatujaona mechi, lakini it seems Fadlu labda atawapea katikati Ngoma pamoja na Okejepha, kwa maana kwamba mmoja ni mtu ambaye mpira mguuni na mwingine ni mtu ambaye atafanya kazi kubwa sana off the ball ambaye ni Okejepha.
Anatembeza.
Hii mechi kwa simulizi zake, picha ambayo unaipata ya haraka haraka ni hiyo,
Na I think Jeff amezungumza kitu kizuri sana.
Ndio.
Ngoma, he has never been a sitting midfielder. Yani anywhere ni kumlimit ukimtumia kama namba 6.
Okay.
Ngoma mpe uhuru wa kwenda mbele zaidi.
kwa sababu kwa umbile lake lile inamaanisha kwanza lazima atakuwa ni mzito, sio mkimbiaji.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo huyu ni kiungo ambaye pia unajua, kwa mfano kama nikutolee mfano ambao unaweza ukauelewa pia vizuri, Man United ikiwa haiko on form, haifungi magoli, Bruno huwa analaumiwa sana, lakini mashabiki huwa tunamlaumu Bruno kwa kumuonea, kwa sababu utakuta yeye ametengeneza nafasi, lakini shida ni kwamba zile nafasi hazijatumika.
Analaumiwa sana ya.
Wewe nenda kwenye chance creation stats utaona shughuli ya Bruno.
Hazitumiki.
Kwa hiyo mchezaji hawezi kuwa na assist mpaka mtu mwingine afunge, na the fact kwamba Hans wewe umenipa pasi alafu mimi sijafunga, wewe tena lawama hapo hauna. Lawama ni za kwangu mimi ambaye sikutumia ile pasi.
Sijafunga.
Lakini sasa kwa Simba it's even worse kwamba kuna wakati unakuta mtu kama Ngoma ana mpira mguuni, alafu watu wote wako horizontal hivi, hakuna mtu ambaye ameiba walau hata kukaa offside mpira uje.
Anaonyesha uelekeo.
Competition kwenye position ya central attacking midfielder.
Okay.
Nadhani ushindani utakuwa ni wa Mzamiru Yassin, Deborah Fernandez na Fabrice Ngoma. Huku kwenye namba 6 Mwache Okejepha na Kagoma waweze kukompiti zaidi.
Na nadhani
Na Fadlu anajua zaidi.
hapo Mzamiru atapata wakati mgumu, kwa sababu ukimkompea na wenzie wanamzidi kwenye eneo la pasi.
Passing ability, yeah.
Yaani wenzie ni better passers na Mzamiru
Lakini kwenye masuala mengine
I think kila mtu ana quality yake. Mzamiru ni aina ya kiungo ambaye ana energy, mapafu, yani anaweza kucover eneo kubwa sana la uwanja.
Kiungo punda.
Lakini kwa bahati mbaya sana sio pasa mzuri. Ndio kitu ambacho pia nimekuja kukiona kwa
na pia ana bahati mbaya sana kwenye big games, Akipoteza yeye mpira
Yeah.
Kuna madhara.
mnaukuta wavuni kule.
Ndo kitu ambacho pia nimekuja kukiona jana kwenye game ya Yanga, yani utofauti wa Duke Abuya na Mudathir Yahya basi, yani kwamba Duke ni aina ya kiungo ambaye ni anaweza akafanya pressing, ana energy ya kukava eneo kubwa sana, afu ana discipline ya kukaba. Unajua unapomhitaji kuwa kwenye eneo fulani, jana niliona kweli anafanya zile movements ambazo ya mwalimu yani ana enjoy zaidi, anaweza akakava eneo kubwa sana la uwanja, lakini quality kubwa ambayo amemzidi zaidi Muda, ability ya Duke Abuya
Na hichi.
Okay.
yani iko juu zaidi.
Iko superb.
Unajua kuna moments ambazo Muda unaona kama ana let down Yanga kwenye passing.
Okay, Hansi, utaongea, utafika wa muda, lakini kwa sasa nikukumbushe kwamba leo tarehe 29 mpaka tarehe 31 Julai katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere, Posta pale Dar es Salaam, kongamano la tatu la urithi wa Mkapa litasherehekea mchango wa kudumu wa rais wetu wa zamani hayati Benjamin William Mkapa, na kongamano hilo litakuwa na midahalo, majadiliano, wataalamu watazungumzia tafiti zao, wadau wataongea kuhusu mchango wao, vyote vikilenga kutatua changamoto ya uwepo wa wataalamu wa afya katika vituo vya afya nchini.
So
Lakini kongamano litakuwa kamili kabisa. Hapa ni nyumbani, basi mambo yote haya yatakuwa yakisikika hapa 92.1 Crown FM. Endelea kusikiliza zaidi kujua yatakayojiri. Tumeangazia hapo juu ya mchezo ambao umechezwa japo hatujauona, lakini kitaalam tu mambo mawili matatu yameweza kuzungumzwa hapo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.